Wanafanya. Ndio maana mama sio mwepesi kulaani mtoto wake, sio nia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaona namna ambavyo mtoto alivyo kwa mama. Wakati mwingine unapiga katoto, unakafukuza, unakakimbiza, lakini jioni unakuta hapo katoto kamerudi mama, kamerudi baba. Lakini naye mama amegeuka, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Ametoka kupiga hapo hapo, lakini anasema njoo mwanangu, njoo kunywa na njoo chukua na hiki, nenda na moyo wa mama, moyo wa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa baba tuko mahali hapa, wapendeni watoto wenu, pendeni familia zenu. Wamama tuko mahali hapa, zipendeni familia zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wasiwe yatima wakati baba wanaye, watoto wasiwe yatima wakati mama wanaye, wasiishi kama vile baba hawana mama. Kile unachoweza kufanya kwa ajili ya familia kifanye kwa uwezo huo huo ulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mama yako alikulea katika mazingira magumu, lakini hakukutupa mpaka leo uko hai. Alikuwa hana hata chumvi. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mchungaji Kimaro yule wa Dar es Salaam, anasema alikuwa hana school fees wakati anaenda shuleni. Anasema mama yake alikuwa anakata majani ya kahawa, anakata lile jani la kahawa, anamtafutia tu nauli ambayo nayo nauli ya kuombaomba, anamkatia jani la kahawa, anamwambia mwanangu, kupitia hili jani Mungu atageuza zitakuwa fedha, Mungu atageuza zitakuwa daftari, Mungu atageuza. Mtoto anaondoka na lile jani mpaka anaenda nalo shuleni. Alikuwa hana cha kumpa, lakini alipata neema ya kutafuta jani. Inawezekana mama yako hakuwa na uwezo wa jani, lakini alikupatia daftari uliziona, alikulipia ada uliiona, alikununulia nguo uliziona, aliuza vitu vyake vyote. Zamani walikuwa wanashona nguo imepasuka kanga, anaunganisha pale palipochanika, anashonea mshono na kwa katikati. Unaelewa wewe? Unaelewa? Unaelewa? Kitenge kimepasuka katikati hapa. Sasa kimetoka, inabidi ashonee mapande ya hapa na hapa ndio yawe katikati na mawingu yale. Amen. Amen. Sasa mshukuru Mungu kwa ajili ya mzazi wako. Hebu simama dakika moja. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya wazazi wako. Ndio nayo ni wazazi walinipa. Hapa mahali nimefika ni kwa sababu ya maombi yao, ni kwa sababu ya neema yao. Hebu mshukuru Mungu kwa dakika chache. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Baba, tunasema asante. Lihimidiwe jina lako kuu. Uinuliwe uweza wako. Ushukuriwe Mungu uketie mahali pa juu. Wewe ni mwema Bwana. Umetupa wazazi. Umetupa wazazi Bwana. Tunakushukuru e Mungu. Umetupa wazazi e Baba. Tunakushukuru Yawe. Asante kwa mapenzi yao. Asante kwa kunipeleka shule. Asante kwa kunilea Bwana. Pamoja na tabu walizokuwa nazo, lakini walinilea Bwana. Walinipa chakula sikufa njaa. E Mungu, asante kwa ajili yao. Uinuliwe, ubarikiwe Bwana katika jina la Yesu. Asante Mungu Roho Mtakatifu, na watu wa Mungu waseme amen. Nenda uone mzazi wako kama yuko mbali, mtumie hela kwenye simu hiyo yoyote ulio nayo, hata kama ni 5,000, hata kama ni 2,000, mtumie baba, mwambie baba hela ya vocha. Mtumie mama, mwambie utanunua sabuni. Mtumie mama, mwambie utakunywa soda. Anunue hata kakilo cha kanyama anywe mchuzi. Jina la Yesu. Yale unayoyapanda utayavuna katika jina la Yesu, na Mungu akupe wepesi wa kufanya hivyo katika jina la Yesu. Shangilie tena Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Mwambie mama nakupenda. Nenda mwambie baba nakupenda. Nenda mwambie mama nakupenda kwa moyo wangu wote. Nenda mwambie baba nakupenda. Utashangaa amekushika shingoni munalia. Kuna mama ambaye hajawahi tamka, lakini utashangaa siku hiyo akakutamkia. Na siri ambazo anazo hajazisema, ukashangaa akazisema. Mungu abariki.
Watu wake tupate nafasi ya kumwabudu Bwana. Najua nimeongea na watu, nataka ili jambo liwe na uhai. Nataka kuna baraka ambazo zinatoka kwa wazazi wapendwa. Niletee mawingu nipate kukubariki. Kumbe ziko baraka zinazotoka kwa wazazi. Na wewe kama mzazi usitamkie watoto wako laana, tamkia baraka. Tamkia watoto wako baraka. Hata kama wako wanaowatamkia mabaya, lakini wewe watoto wako watamkie mema, kwa sababu kile ambacho wewe unawatamkia ndicho kitakachokuwa baraka.